Uhusiano kati ya mavazi na swala zima la ushoga. Leo tutakuwa na somo lingine tena. Kuna kitu ambacho kinanitatiza sana kwa waumini wa kipindi hichi. Sasa hivi ukiangalia makanisani maadili yameporomoka sana tofauti na kipindi cha nyuma. Leo tungependa mtumishi utuambie ninyi wachungaji mnakosea wapi? Maporomoko sasa hivi kwa waumini yamekuwa waumini wameshuka sana kimaadili, kumekuwa na mporomoko sana. Mnakosea wapi ninyi watumishi wa Mungu?
Amen. Kweli hilo ni jiwe umelirusha gizani, lakini limetupata. Ulichosema niliwahi kusema siku moja kwamba wakati mwingine ni aibu kwa sisi wachungaji kulaumu serikali. Nilizungumza kwamba, nikatoa mfano, nikasema kwa mfano kiwanda kinafanya kazi ya kutengeneza malighafi na ni kinazalisha kwa kutumia malighafi zake, kinazalisha vitu vinatoka. Alafu itakuwa ajabu sana kuona meneja wa kiwanda anaenda kulaumu vitu vilivyotengenezwa na kiwanda chake alivyovikuta dukani, kwamba yani kiwanda chake kimetengeneza juisi, alafu yeye anazikuta hizo hizo juisi za kiwanda chake madukani, alafu anasema hizi juisi mbona sio nani, hazina quality, haziko vizuri, hazina. Alafu yule muuza duka anasema lakini tulichukua kwako, wewe ndio mwenye nani. Sasa mwenye kiwanda na wewe unalaumu tena. Nikasema hii ndio ile ambayo wakati mwingine wachungaji sijui aibu tunaweka wapi, kwamba tunailaumu serikali kwa kuwa na watu wezi, kwa kuwa na watu mafisadi, kwa kuwa na watu ambao hawatendi haki. Lakini wale watu ambao tunailaumu serikali ni waumini wetu sisi. Yaani sisi ndio kiwanda kimezalisha, alafu serikali ndio imewachukua kwenda kuwapanga kwenye position. Wewe utakuwa waziri, wewe utakuwa meneja, wewe utakuwa sijui nani, wewe utakuwa nani. Sasa wanapoiba, wanapofanya ufisadi, hivi hapo wakulaumiwa ni nani? Serikali au kiwanda? Kwa sababu sisi ndio kiwanda, ndio tunazalisha watu. Tunapaswa kuzalisha watu wema, watu wapole, wanaotunza maadili, yaani watu ambao wako vizuri, kiasi kwamba serikali ikiwachukua wakaisaidia serikali kwa kufanya kwa uaminifu. Lakini sasa sisi ndio product yetu ndio inaiba, ndio inafanya uhalifu. Kwa hiyo feri hapo ni nani? Feri sio serikali, feri ni sisi ambao ndio tunawaandaa. Yaani ni kama mwalimu ameshindwa kufundisha watoto, hawajui kusoma na kuandika, alafu analaumu wazazi wake. Sasa walisema sisi ndio maana tulikuletea utufundishie wajue kusoma na kuandika. Kwa kama mtoto kichwa ni kigumu, yani haelewi, wewe ndio umeferi kutumia njia sahihi za kufungua kichwa chake. Sasa nikijibu swali lako, ni kweli wakati mwingine mpaka mimi naona aibu kama mchungaji. Ukiangalia maadili ya Wakristo wengi ni shida. Nilienda kwenye nchi moja kuhubiri. Ile nchi waliniambia kwenye kanisa la huko nikotembelea huko nje. Wakaniambia utahubiri, utatumia dakika 5 kwenye kuhubiri.
Yes. Dakika 5.
Dakika 5 kabisa.
Chache hizo.
Sasa na sisi tumezoea masaa mawili, lisali moja na nusu. Umehubiri kidogo sana, lisali moja. Umehubiri kwa kujibana dakika 45. Sasa leo wananiambia dakika 5. Ay, nikasema hawa jamaa vipi? Nikawaambia kwanza hata hizo ni nyingi. Nikamwambia mimi nitatumia 3. Akasema okay, that's good. Kwa nikasema okay, nikaanza. Unajua niliongea sentensi mbili tu. Alafu nikamaliza. Nikawaambia nilichoshangaa, nilichokiona huku, wale tunaosema ni wapagani Afrika, kumbe huku ndio Wakristo wa kanisani. Yaani tabia za wapagani walioko kule Afrika ambao sisi tunawahubiria wakati shauri, kumbe huku ndio Wakristo wa kanisani. Nikasema Mungu alibariki neno lake. Amen. Wakasema no. Explain more. Yaani hebu fafanua zaidi. Hebu tueleze vizuri una maana gani? Wakasema tunakuongeza dakika 10. Nikasema okay.
Nikaanza kufafanua. Dakika 10 zilipoisha wakasema hapana, tunakuongeza zingine 10. Kwa hiyo nilihubiri dakika 20. Baadaye wakaniambia hapana, hatuna kawaida ya kurudi jioni. Lakini kwa mafundisho haya wakasema mchungaji, tunaomba turudi jioni, wale tutakaopenda turudi jioni, huyu jamaa aendelee. Jioni ibada ikawa kubwa kuliko ile ya kwanza, hata parking ya magari, maana kule kila muumini anakuja na usafiri, hakuna wanaotembea kwa miguu. Kwa kanisa lote likitaka kujenga, cha kwanza kuangalia ni parking. Kabla hujaangalia ukubwa wa ukumbi, parking kwanza. Kwa parking zikajaa, watu wakapaki mpaka barabarani, wakafurika hapo kanisani, kumbe wameenda kualikana. Lakini kilichokuwa kinawasisimua ni ile statement niliyosema, wale tunaowaita wapagani Afrika, kumbe huku ndio Wakristo. Maana yangu ni nini? Sasa hivi ukiangalia ile statement ambayo nilisema kwenye ile nchi inanisuta, kwa sababu hata kwenye nchi yangu mambo haya yako hivi. Sasa hivi unajua ni kazi ngumu sana kumjua mpagani ni yupi na Mkristo ni yupi, kwa sababu maadili kama ulivyosema yameporomoka kabisa.
Yamepromoka.
Yaani sasa hivi ni ngumu kujua huyo anaenda kanisani au huyo anaenda baa, kwa sababu wote wamevaa nguo za ajabu. Yaani anayekwenda kanisani ana nguo za ajabu, anayekwenda baa ana nguo za ajabu. Lakini huyo anayekwenda baa ndio saizi yake. Kwa hiyo sasa hivi ni ngumu kujua Mkristo ni yupi na mpagani ni yupi, kutokana na maadili jinsi yalivyoshuka. Ukiwakuta watu, yani leo hii mtu ukisema naenda mitaani nitofautishie kati ya mtu wa Mungu na ni ngumu. Zamani ilikuwa ni rahisi tu, unajua huyu ni Mkristo, huyu ni mpagani. Sasa umetuuliza wachungaji tunaferi wapi?
Yes.
Zamani wakati mwingine wachungaji ilikuwa rahisi kuwalea watu. Utaratibu wa zamani ni tofauti na sasa. Zamani ilikuwa mtu anapo injili kihubiriwa, mchungaji akitoa mwaliko, mtu akipita mbele akaongoza sala ya toba. Kwanza hata zamani sala ya toba haikuwepo, kwa sababu watu walikuwa wanakata shauri walikuwa sio wengi. Unakuta wakati mwingine umehubiri mkutano, wamepita watu watatu, watu wanne. Kwa hiyo ilikuwa mtu anapewa nafasi aliyekuja mbele, ujieleze umeguswaje na neno mpaka umefika mbele. Kwa hiyo mtu anafika mahali anasema kwa kweli namshukuru Mungu, neno limenigusa, hasa aliposema ulevi, mimi nilikuwa mlevi, aliposema hiki umalaya, mimi nilikuwa malaya, kuanzia leo ninaacha kabisa, naanza maisha mapya. Watu kwa sababu ameshuhudia yeye mwenyewe kwamba ameacha. Siku hizi kwa sababu ya umati wa watu wanaokuja mbele, mchungaji anaamua kuwaongoza wote general. Wakati mwingine hata anamuongoza na vitu ambavyo hawajawahi kufanya. Lakini kwa mchungaji kasema inabidi wafuate tu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nilikuwa jambazi, hujawahi kuiba. Hujawahi kuwa jambazi, unasema nilikuwa jambazi. Baba nisamee, nisamee. Baba nilikuwa na hasa unakuta hata mwanaume mchungaji anasema nilikuwa namsaliti mke wangu. Sasa mwanamke naye anasema nilikuwa namsaliti mke wangu. Sasa mke wako yupi? Wewe ni mwanamke. Kwa sababu anafuatisha toba kutoka kwa nani?
Kwa mtumishi
Kwa mchungaji. Sasa unakiri na vitu vingine ambavyo viko kinyume kabisa. Wakati mwingine mchungaji anaweza akawaongoza watu kulingana na matatizo yake yeye aliyokuwa nayo kabla ya kuokoka, anawalazimisha na watu wengine. Lakini zamani mtu alikuwa anasimama yeye mwenyewe anajisemea, umeguswaje?
anajisemea.
Sasa kwa sababu walikuwa wachache ndio wanapewa muda. Sasa hivi ni wengi, kwa inabidi tuongoze sala ya general. Unaona? Una generalize wote pamoja. Lakini kitu kingine ambacho kilikuwa kinasaidia zamani, mkisha kata shauri, wakachukua majina yenu, mlikuwa mnaanzishiwa darasa la kuwafundisha kwamba sasa umeamua kuwa Mkristo. Maisha ya Kikristo yako hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna hivi na hivi hutakiwi kufanya. Sasa hivi tayari umekuwa kiumbe kipya. Yale ya zamani yote utatakiwa kuacha. Marafiki wale wabaya ambao mlikuwa mnafanya wote mabaya, sasa hivi una kazi ya kuwashuhudia, lakini sio kuambatana pamoja nao kwenye mambo yenu yale. Wewe umebadilika sasa. Kama ulikuwa unafanya umaraya huko, waage. Kama ulikuwa na vitu vingine, waage, waambie kuanzia leo mimi ni kiumbe kipya. Kama zile tabia tulikuwa tunafanya kuanzia leo mimi nimeacha. Kama ulikuwa mlevi, waage walevi wenzako. Kwa hiyo wanafundishwa maadili, uvaaji, kuongea kwako, kila kitu wanafundishwa. Kwa hiyo muumini anakuja kanisani, yani ameshafundishwa namna anavyopaswa kuishi.
Tofauti na sasa hivi, mtu akikata shauri akaongoza sala toba, nenda. Hakuna mafundisho ya watu wapya. Ni makanisa machache ambayo yanafanya hayo. Haina kwa sababu sasa hivi ni umati mkubwa. Mchungaji anaongoza watu 20,000, watu 10,000, watu elfu ngapi. Wanakuja kukata shauri watu 500, watu 200. Sasa ilitakiwa pale lile kanisa liwe na wachungaji zaidi ya 20, 30 ambao watagawana hao watu wapya, wafundishwe maadili, namna ya kutembea na Ukristo, kwa sababu Ukristo ni maisha. Ukristo sio kuja kanisani. Siku moja niliongea lugha ambayo haikuwa nzuri sana. Nikasema kuingia kanisani hakukufanyi wewe kuwa Mkristo. Kwa sababu ingekuwa kuingia kanisani ndio kulifanya uwe Mkristo, nikasema mle kanisani kuna mijusi inatembea mle, huwezi kusema na yenyewe ni Mkristo kwa sababu inatembea humo kwenye makenchi. Ukristo ni maisha ya kila siku. Uwe kanisani, uwe nyumbani, uwe kwenye daladala, uwe wapi, unapaswa kuishi maisha ya Kikristo. Kwa ndio maana nikasema yani Wakristo wanapaswa wafundishwe, lakini siku hizi hakuna hiyo. Mkristo ameishaongoza sana hiyo, hajui sasa atembeeje. Na kwa sababu anakuja kuhudhuria tu ibada, na ibada inakusanya wale wa zamani na wapya, mchungaji anafundisha mafundisho makubwa wakati kuna wachanga wamekata shauri juzi. Wanapaswa kufundishwa, wapewe misingi ya kiroho. Biblia inasema yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Ukisoma maandiko, Paulo anasema yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, yani mafundisho ambayo hayana michanganyo. Watu wafundishwe kama watoto wachanga, wafundishwe hayo mafundisho, wajue maadili, wajue. Sasa hivi watu hawajafundishwa. Kwa kuna vitu Wakristo wanafanya, unamshangaa naye anakushangaa. Ndio maana siku hizi nafikiri umewahi kusikia mitandaoni humo, Wakristo wanapokuja kwetu sisi wahubiri, Mkristo anakuja na kuambia mambo mpaka unashangaa. Hivi ananijua mimi ni mchungaji kweli? Unamuuliza wewe nikuombee nini? Asa mchungaji niombee nini? Boyfriend wangu ananisaliti. Boyfriend mume, rafiki yangu wa kiume. Anatembea na watu wengine. Sasa anatuchanganya, anatembea na mimi, anatembea na wengine. Sasa sio mwaminifu. Kwa kweli mchungaji ameniumiza. Kwa hiyo muombee arudi abaki na mimi. Sasa yani fikiria huyo muumini anakuomba mchungaji umuombee mzinzi wake aliyekwenda kuzini na wengine ili awe na zini na yeye tu. Kwa sababu huyu sio mume, hawajaoana, hawajatambulishana kwa wazazi. Ndio huyu mmoja alikuwa anashuhudia juzi kwa rafiki yangu mmoja hivi. Nimehubiri, anasema Mungu amekutendea muujiza gani? Anasema Mungu amenitendea muujiza, sasa hivi mimi ni mja mzito. Anasema una mimba ya miezi mingapi? Anasema mwezi mmoja, si miezi miwili. Anasema kwenye ndoa una muda gani? Anasema sina ndoa. Sasa hiyo mimba umeipataje? Anasema na mchumba. Kwa hiyo una mchumba alafu una mimba. Mhubiri akaamua kuachana naye, akajua huyu dishi limeyumba. Lakini yeye anamshangaa mhubiri kwa nini hamuelewi kwamba ana mimba ambayo ameipata kutoka kwa mchumba.
Mchumba.
Hawajaoana lakini ana mimba. Kwa anamshukuru Mungu kwa muujiza, kwa mchungaji uliniombea nimepata mimba.
Nimepata mimba.
Lakini alikoipata wapi? Kwa mchumba ambaye hawajaoana. Yaani akaenda kazini akapata mimba.
Akapata mimba.
Kwa amekuja kushukuru. Lakini ukimwangalia unagundua kosa sio lake.
Yes.
Hakuambiwa. Siku hizi watu hawajaambiwa kwamba kufanya kitendo hicho kabla ya kufunga ndoa ni dhambi. Unapaswa uvumilie mpaka utakapofunga ndoa, ndio Mungu atawabariki. Lakini sasa hivi ni kitu cha kawaida kabisa. Watu wanakuja kanisani na boyfriend wake, wanakaa wote kwenye kiti.
Kwenye kiti.
Mchungaji anasema mwambie jirani, naye anamwambia jirani, ambaye sio mke, ni mchumba, lakini wametoka wote nyumbani.
Mchumba.
Mchumba anafua, mchumba anapika, mchumba analala, mchumba anaamuka, mchumba na yaani wanafanya kila kitu. Kwa hiyo siku akija kufunga ndoa ni kama amekuja kubariki wizi wao, walishajifungisha. Lakini hawa na wao wanakushangaa kwamba kwani tatizo liko wapi?
Yeah, tatizo liko wapi?
Hatukuambiwa sisi. Kwa hiyo kinachofanya wakati mwingine maadili yaporomoke ni kwa sababu hiyo kwamba Wakristo wengi walipokata shauri walikosa yale mafundisho ya awali, mafundisho ya mwanzo. Kwa hiyo uwingi wao umefika mahali mchungaji umemkatisha tamaa kwamba hivi nitawafundisha, lakini kumbe ukitoa mwaliko umejipa kazi ya kuanzisha darasa.
Wale watu waliokata shauri unapaswa waanzishwe darasa, na madarasa yawe tofauti. Waliokata shauri leo yanakuwa tofauti, watakaokata shauri wiki ijayo tofauti. Madarasa yaani mtu ameshahitimu ndio unasema sasa wewe umeshakuwa mtu mzima, tumeshakufundisha. Sasa watu hawafundishi, kwa ndio maana maadili yameporomoka. Ndio maana sasa watu hawafundishi, hawajui kipi ni dhambi, kipi kiko sawa. Kipi unamwangalia Mkristo mpaka unasema huyu jini mtu. Yaani alivyo mwenyewe alivyoyaweka simani, yaani unafikiri yani ametoroka kuzimu, lakini ndio Mkristo hapo.
Ndio Mkristo.
Na yeye mnaimba na nena kwa lugha na lakini kuna vitu hajafundishwa. Hajaambiwa mtu ukiokoka unapaswa kuvaa hivi, unapaswa kutembea hivi, unapaswa kuongea hivi, kuna vitu lazima vichange.
Yes.
Kuongea lazima kubadilike. Ndio maana wale watu wakati Petro anasema simjui mtu huyu, unasikia watu walio nani wakasema wewe. Wanasema mjui wakati hata kuongea. Kwa kumbe kuna ongea ya watu waliookoka. Kuna ongea ya waumini wale walio wa kweli, iko tofauti.
Yes.
Unaona? Sasa kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ningesema ni changamoto kwetu sisi wachungaji, wingi wa waumini tunaowapokea makanisani umetulewesha mpaka hatushughuliki tena na masomo ya awali, kuwafundisha watu ili wajue maadili ya Kristo yakoje, ili huyo Mkristo anapokaa pale kanisani ajue vitu fulani havitakiwi kwa muumini kufanya, vitu fulani vinatakiwa aambiwe. Sasa tunafundisha mafundisho ya general, na yenyewe mara nyingi inakuwa ni ya kuwatia moyo kwamba utabarikiwa, utapokea magari, Mungu atakuonekania, kama kuna wachawi watakufa wao, sijui kama nini.
Ya kuatia
Sasa basi mtu anasema ame, kumbe nilikuja huku wanauaga na wachawi wanaotaka kuniua. Lakini kumbe hajui kwamba na yeye pia ana madhaifu ambayo anapaswa kufundishwa. Kwa hiyo hilo kukosa mafundisho ya awali ndio limekuwa tatizo kubwa, linafanya Wakristo wengi wakose maadili. Lakini jambo la pili, kama utaniruhusu niendelee. Jambo la pili ambalo wakati mwingine linafanya waumini wakati mwingine wakose maadili, wasiwe sawasawa. Kama nilivyosema, changamoto ya kwanza, wingi wa watu wanaokata shauri wanafanya wachungaji asianzishe darasa, asifanye, anafundisha tu watu jumla jumla. Lakini jambo la pili ni umoja sisi kwa sisi wachungaji ni mdogo mno. Tumeinua vita kiasi kwamba ukiona mwenzio ameanzisha kanisa pale, watu wanaongezeka, una vita naye. Tunapigana vita. Hatuna umoja. Zamani wachungaji walikuwa na umoja kwa sababu muumini anapokuja, mchungaji alikuwa hata anauliza umetokea wapi? Oh, nimetoka kanisa fulani. Barua iko wapi? Oh, nani kachukue barua. Mchungaji kule aandike huyo ni muumini wetu, kama na matatizo fulani na nani. Tena walikuwa hata wanatafutana, mchungaji, kuna kondoo wako mmoja amekuja hapa. Yukoje? Nimsaidieje? Oh bwana, yule ana mapungufu haya na haya, msaidie. Kwa hiyo wachungaji walikuwa na mawasiliano. Siku hizi hayapo. Na kwa sababu hiyo ndio maana kuwatunza Wakristo ni ngumu. Muumini akianguka huku mkamsimamisha, kesho yuko kanisa lingine.
Aingie.
Na kule wadai barua, wadai nini, wanampokea. Kama alikuwa anapiga vyombo, anapiga. Kama alikuwa mtu wa praise, anaimbisha. Sasa mnajikuta wakati mwingine mchungaji amekualika mwenzako uende kwenye kanisa lako mtembelee, unakuta yule mliyemtenga kule samahani, yule mliyemsimamisha kule, huku ndio mpiga vyombo, huku ndio anaimbisha praise, hey, haleluya, haleluya. Sema huyu si alimpa mtoto watu mimba pale kanisani tukamfukuza. Ameinukia huku na mchungaji hawezi kuhoji. Amempokea akampa huduma. Sasa hii ni ngumu wa Kristo kuishi maadili kwa sababu anajua mchungaji, wewe ukinibana mimi natokea pale.
Nahamia kule.
Ukinisimamisha ili nirekebisha mambo mimi naenda huku.
Naenda kule.
Kwa unakuta sasa ni ngumu kuwalea Wakristo kwa sababu wachungaji tunasikia raha kupokea watu. Lakini hatujui hawa watu tunaowapokea walikuwa wapagani original au walikuwa Wakristo wa mahali. Kama walikuwa Wakristo wa mahali, kitu gani kilifanya huyu kule aondoke kule? Hatupelelezi wala hatuna shida. Siku moja nilienda kanisa moja, nikahubiri, nikatoa mwaliko. Nikasema wanaotaka kujiunga na kanisa hili ambao hawakuwahi kujiunga na hili kanisa ili kujoin pamoja nasi, mchungaji akujue, tuendelee kukuombea. Ha! Nusu ya kanisa wote wakaja mbele. Ha! Nikasema mchungaji, Mchungaji akasema sisi hapa hatutoagi huo mwaliko. Watu wakisali wanajisalia tu wanarudi. Sasa namna hii utajueje huyu mtu sasa amekuwa wa kwangu? Kwa sababu nikasema kama hukuwahi kupokelewa na hili kanisa, uje mbele tukupokee, tutue na jina lako, tujue wewe ni wa kwetu.
Ndio. Yes.
Hata ukifa tuje tukuzike, ukiugua tuje tukuone. Sasa hivi watu mnalaumu, mimi nimeugua, hakuna mchungaji alikuja. Mchungaji hajui kama wewe ni memba wake. Alijua tu unakuja pale kama visitors, kama mtu anayetembelea.
Kweli.
Kwa watu wakaja nusu ya kanisa mbele kuwaombea, mchungaji njoo uwapokee. Tumefika ofisini, mchungaji anasema yani leo umeleta jambo jipi? Kwani akasema sisi watu pokeagi watu. Anasema mtu akiingia akapependa kaage hapo hapo. Sasa utajueje watu ambao ni wa kwako kabisa na wanao kutembelea? Alafu hawa watu utajueje huyu Mkristo mpya anahitaji mafundisho? Hasa wingi wa watu makanisani na jinsi wanavyopokelewa kwa wingi, mwisho wachungaji wanapokea na kondoo za wenzake ambazo kule zimetoka zina matatizo, hawezi kuzihoji, zinaingia hapo na matatizo. Ndio unakuta mtu ametoka kule wamemtenga kwa ajili ya uzinzi, amekuja kwenye kanisa hili, nyie mnampokea tu bila kuhoji, anaanza kuleta uzinzi tena kwenye kanisa hilo.
Naam.
Kwaya ilikuwa imetulia, baada ya kujiunga yeye imeharibika tayari. Kwa sababu ulipokea kakondoka na kupe zimehamia humu, kupe sasa zinang'ata na hao wengine hao.
Yes.
Kwa hiyo umoja wa wachungaji, ushirikiano ni mdogo kiasi kwamba kila mmoja anasikia fahari kuchota waumini wa mwenzake kuleta hapa, kuchota mpaka wengine waumini wanasema kule nilikuwa sijaokoka, sasa hapa ndio naokoka. Sasa yes, kule hawajaokoka vizuri, hapa unashangaa hata hapa ndo anavurunda zaidi, mnamsimamisha anakwenda. Ndio maana kuna waumini unakuta wanasali makanisa yote yote, ukiangalia kwenye kamera unamwona kwenye kanisa hili, kwenye kamera nyingine kanisa lingine unamwona. Sasa si huyu alikuwa kule na huko. Kwa hiyo unakuta muumini, kwa mfano waumini wengi pale Dar es Salaam ni wa makanisa yote. Unamwona kwa mtume huyu, unamwona kwa mtume yule, unamwona kwa mtume yule, unamwona kwa mtume, hana kanisa maalum. Sasa huyu mtu namleaje? Kwa ndio maana unakuta watu wengi kimaadili wameporomoka kwa sababu wamekosa matunzo ya kiroho. Kwa sababu ukisoma Tito, Paulo anamwagiza Tito, ukisoma ile Tito 2 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka 10 pale. Anasema pale mwanzoni anamwambia fundisha mafundisho sahihi. Yaani hao waumini wapi wanaokuja wafundishe mafundisho sahihi. Tena amesema pia sio hao tu, hata wazee wafundishe, kina mama, vijana, wafanyakazi wanaofanya kazi kwa mabwana zao wafundishe, wajue jinsi ya kuheshimu. Fundisha roho ya unyenyekevu ndani yao, fundisha. Yaani Paulo alikuwa anahimiza Tito awafundishe hawa watu. Unaona? Akisha wafundisha hawa watu walijue neno, wajue wanavyopaswa kuenenda katika kanisa. Ndio maana akawapa maagizo. Ukisoma Timotheo pia amemwagiza wafundishe mafundisho yaliyo sahihi. Hasa watu wanashinda, wanakosa mafundisho sahihi. Ndio maana swali lako umesema waumini wengi wameporomoka kimaadili.
Kimaadili.
Mpaka sasa imekuwa ngumu kujua mpagani ni yupi na Mkristo ni yupi.
Ndio.
Maana wote wako wamekorogana tu hapo.
Wanafanana.
Mpagani wa leo ndio Mkristo kesho, kesho kutwa mpagani. Kwa unakuta ni kote kote wamejaa. Ukienda baa watu wamefurika. Ukienda kanisani wamefurika. Kumbe ni wale wale.
Yes.
Asubuhi wanajaa kanisani, jioni wanajaa baa.
Yes, ndio.
Asubuhi wamevaa nguo za heshima kanisani, jioni wana vinguo vya ajabu ajabu. Ni wale wale.
Yes.
Kwa hiyo hii nayo inafanya wakati mwingine waumini wengi wakose maadili. Ndio maana uliuliza swali moja ambalo najua utaliuliza, kwamba kwa nini siku hizi hata waimbaji
Ndio, ndio, kweli.
kujua huyu ni mwimbaji wa kiroho na huyu mwimbaji wa duniani ni ngumu.
Kweli.
Maana wa kiroho amevaa mahereni, amesuka manywele, wa duniani amevaa mahereni, amesuka manywele. So, yani hivi vitu sio kwamba sio vina, lakini angalau vio vinatofautisha.
Yes.
Unajua Mungu alipowaambia wana wa Israeli msile hiki, msifanye hiki, sio kama vile vitu vilikuwa na ubaya wowote, lakini anataka tu kuwatenganisha kwamba ionekane Waisraeli ni wepi na wa mataifa ni wepi.
Yes. Naam.
Ndio lengo tu. Ndio maana kuna sehemu zingine aliwaambia wewe nyie msile nguruwe, nyie msile bata, si msile nini. Sio kwamba nguruwe ana pepo, sio kwamba ndani ya bata ana dhambi. So lakini tu kuwatenganisha. Kuna vitu vingine vinatenganisha, havina ubaya lakini vinatenganisha. Kwamba huyu ni mwana wa Mungu na huyu ni mwana Wa dunia. Unaona? Sasa hivi ukiangalia mapraise mengi yanayoendelea sasa hivi, mpaka unasema naangalia secular, naangalia muziki wa dini.
Naam.
Kama jamaa kako mbele, yani unashindwa kuelewa kwamba huyu ni mtu wa kiroho, lakini ukijaribu kuzungumza wanakupiga na nyundo, wanasema Mungu angalii nje, Mungu anaangalia ndani.
Mungu anaangalia ndani.
Lakini sasa sisi hatuingii huko, anayeingia ni Roho Mtakatifu tu.
Ndio.
Na Mungu Baba na Mwana. Sisi unaosali na sisi tuko nje. Ndio maana mtu mmoja aliniambia hivi, mchungaji, mnaposema watu wasivae vimini vifupi, mapaja yasiwe nje, ni Mungu anakataa au? Nikamwambia no, no, usimsingizie Mungu. Mungu ana shida.
Ndio.
Hata ukisali uchi, yeye hana shida.
Hana shida.
Kwa sababu Mungu hawezi kutamani chochote. Yesu ndo alikuumba.
Ndio.
Yeye Mungu hana shida. Nikasema shida iko na sisi tunaosali na wewe. Unatuondolea utulivu, tukiona hiyo miguu tunapoteana. Kwa tusaidie. Jaribu kufunika wenzio, ibada iendelee. Kuliko tunafanya ibada tunakutupia jicho hivi. Tunafanya ibada. Sisi ndio tunaoteseka, tunaondolewa utulivu, sio Mungu. Mungu hana shida. Mungu hana shida. Yaani sisi ndio wenye shida.
Ndio shida.
Ukituachia mapaja yako nje, tunaopata shida sio Mungu, ni sisi.
Ni sisi.
Tunaosali na wewe. Hasa ukisema Mungu anaangalia roho. Hasa kama ni roho, si ungebaki chumbani kwako, Mungu anaangalia roho, sali huko huko na mapaja yako, hakuna mtu atakayesha.
Sali huko.
Ukituletea miguu yako kanisani, sisi tutaiangalia, itatuondolea utulivu. Ndio maana hakuna mahali Biblia inasema mtu akiomba fumbe macho. Lakini kwa nini tunafumba macho? Kuweka utulivu.
Ndio.
Kwa sababu unaweza ukaangalia ukakuta kitu kingine, ukaondoa utulivu kwa Mungu, ukahamia unaangalia uumbaji wa Mungu mwingine, unaangalia vitu vingine.
Hiyo
Kwa hiyo ndio maana tukasema fumba macho ili una meditate mambo ya kiroho.
ya kiroho.
Kwa ufumbe macho, lakini sio kufumba macho ni kiroho. Ni hekima yetu tu wachungaji.
Ndio.
Ndio maana kuna zamani kulikuwa na mashemasi wanaangalia kama una we, fumba macho.
Fumba.
Kwa sababu walijua ukiangalia utapoteana.
Ndio.
Unaweza ukatumia macho nje ukakuta wa boda boda sio amemkosa mtu uko kanisani, mwisho unasema aya. Wenzao walikuwa wanafanya maombi, wewe unasema ai. Sasa watu wanasema nini? Wanasema nimemwona mtu alitaka agongwe pale. Lakini ulikuwa kanisani, ungefumba macho?
Eh, usingeona.
Unaona? Usingeona. Kwa hiyo hizo ni hekima tu za kibinadamu. Kwa hiyo tunaposema vaa nguo ya heshima, sio kwa ajili ya Mungu. Mungu hana shida.
Ndio.
Ndio maana hata hawa wanaosema ukivaa nguo fupi Mungu hapendi, wewe usimsingizie Mungu. Wewe sio sekretari wa Mungu kwamba alikwambia kwamba nguo fupi sipendi. Ni sisi ndio tunaopata tabu na hiyo miguu yako. Kwa hiyo tuonee huruma wenzako, tuwe tuna concentrate, tunaangalia, tunafanya ibada, sio tunashangaa miguu yako. Kwa hiyo wewe vaa nguo za heshima kwa usalama wetu. Kama Mungu anasema wakati mwingine anasamehe kwa ajili yake mwenyewe, yani ili asiteseke na wewe anakusamehe. Na sisi pia wakati mwingine tunapokuambia vaa nguo za heshima, hatusemi Mungu anatamani. Mungu hatamaniki miguu yako wala kifua chako. Mungu hana shida. Kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba, atatamani kitu gani? By the way, Mungu ni roho. Unaona? Lakini sisi tunaosali na wewe ndio tunaopata tabu. Usipovaa nguo nani tunapata tabu na wewe. Na Biblia na Yesu ameshapiga msumari. Anasema ukimwangalia mtu kwa kutamani umekwisha kuzini naye. Sasa wewe unatuzinisha wenzako kanisani. Kwa sababu sisi hatujafa, tuko hai. Tuko hai, tuko sawa. Kwa hiyo tukikuangalia tutakutamani, kwa sababu macho kazi yake ni kuangalia, inaleta kwenye ubongo, ubongo una create kitu, unaenda beyond, mwisho tunakutamani.
Kuangalia.
Sasa ili utuokoe, funika wenzio tuendelee kusali. Ndio tafasiri yake. Wala hatusemi Mungu hapendi. Ni sisi hatupendi. Kwa sababu unatuangusha, tunazini humo kanisani. Siku moja nilikuwa nafundisha wachungaji.
Ndio.
Nikawaambia ni kweli unapaswa kuwa smart mbele ya madhabahu. Vaa kasuti kazuri, kakiatu kanini. Nikasema lakini usisahau pia kwa kuwa smart kwako pale unafanya vitu viwili. Kuna watu nawapeleka mbinguni, kuna watu nawapeleka jehanamu kwa kusimama kwako pale mbele. Kuna wengine hawakusikilizi hata unachohubiri. Wanasema tu, hey, mchungaji ametoka smart, hey, mchungaji yuko chicha, hey.
Kuna wanawake wanasema yani angekuwa wangu, yani wanakutamani uko madhabahuni unawazinisha watu. Ndio maana mwalimu wangu wa mahubiri chuoni aliniambia, ukitaka watu wakuelewe vizuri mahubiri, vaa simple. Usipige matai manini manini. Ukiona una ujumbe mzito unataka uwafikie watu, akasema vaa simple. Simple kwa maana vaa shati lako la heshima, suruali ya heshima, kiatu cha heshima. Lakini uvae kawaida. Watu wataconcentrate na neno. Akasema ukiona siku hiyo umekurupuka huna ujumbe, vaa smart ili suti ikakubebe. Hata ukiongea maneno ya kawaida watu waseme he, amehubiri, lakini kumbe suti imefunika madhaifu yako. Kwa hiyo hata ukiongea maneno ya kawaida kabisa, mbinguni kuna mng'ara, amen, malaika wanasifu, ndio. Sasa wanasifu inatusaidia nini sisi sasa? Lakini suti ikubebe. Kwa hiyo ndio maana wanasema ukivaa smart sana, ukawa smart sana, sio kwamba tu unawasaidia watu kwenda mbinguni, unawasaidia na wengine kwenda jehanamu, kwa sababu wengine watazini wakiwa humo humo wanakuangalia, wanaanguka na wewe ukiwa mbele.
Jehanamu. Uko mbele.
Unaona? Kwa hiyo tunaposema vaa nguo za heshima, hatusemi kwamba Mungu hatapendezwa, Mungu hapendi. Usali na Mungu peke yake, unasali na sisi pia. Kwa hiyo ukisema Mungu anaangalia roho, sawa, sisi hatuna shida naye mwenye kuangalia roho. Na sisi je? Sisi tunaangalia mwili wako. Kwa hiyo ukifunika vizuri, umetusaidia. Wenzio tutaabudu kwa utulivu. Kwa hiyo maadili haya yalipaswa watu wafundishwe. Lakini sasa watafundishwaje? Kwa hiyo ndio maana unakuta waimbaji wengine wamevaa nguo za ajabu kabisa. Wako nusu uchi. Lakini wanasema Yesu. Tena bahati mbaya wamerekodi, wanaangaliwa duniani kote. Mpaka wapagani. Ndio maana mabinti wengi wanasumbuliwa, waimbaji wanasumbuliwa na watu wa mataifa, kwa sababu wanaona huyu biashara iko nje nje. Kwa hiyo nikajaribu bahati yangu. Lakini ukivaa heshima watu wanakuogopa. Wanajua kabisa huyu ana hofu ya Mungu ndani yake. Unaona? Kwa hiyo kukosekana kwa maadili, watu wengi hawajafundishwa, ndio maana watu wanaishi hovyo hovyo. Wanafanya vile vitu hovyo hovyo kwa sababu hawakuambiwa. Kwa hiyo tukiwalaumu tunawaonea. Unamlaumu kitu ambacho mtu hukumfundisha.
Kumfundisha.
Kwa hiyo tulipaswa watu wanapokata shauri pale mwanzoni kabla hawajakomaa. Kwa sababu sasa hivi wengine wamekomaa, ukimkunja anavunjika.
Yes.
Sasa hivi amekomaa, amekuwa mwimbaji labda wa miaka, Mkristo wa miaka. Sasa ukimwambia sikia sasa acha uchanga wako hapa. Sisi watu wa kiroho wa zamani nani. Kwa hiyo ni jitu limekomaa, limekakamaa, hata halisaidiki. Kwa sababu tulichelewa kumfundisha akiwa mchanga. Kwa sababu inawezekana, mbona yako makanisa mengine wamewafundisha maadili ya kanisa lao, watu wanafuata. Wanafuata. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuna uwezo wa kuwafundisha watu mwanzoni. Kwa hiyo unasema tunakwama wapi? Pale mwanzoni hatuwaambii watu ukweli wa namna gani aishi, namna gani afanye. Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo limekuwa likiwasumbua watu. Kwa hiyo kama nilivyosema, umoja wa wachungaji umekosekana. Tunapokea waumini bila kujua walikotokea, maadili yao yalikuwaje, wamefundishwa nini. Tunawapokea tena tena. Wakati mwingine unampokea muumini amekaa muda mfupi, unampa cheo.
Yes.
Yaani hata hujamwangalia unasema utakuwa mwenyekiti wa kwaya. Kumbe kule alikotoka kalifukuzwa, alikuwa anakula wanakwaya. Na wewe tena huyo ofisi umemwachia zizi tena. Kwa mwisho alikula wa kanisa lile, amekuja kwako atakula wa kanisa hili. Kwa sababu gani? Paulo ameshasema wazi, tusifanye haraka kuwawekea watu mikono. Anasema wachunguze kwanza kwamba wanastahili kuingizwa kazini, wanastahili kupewa nafasi, wanastahili. Fanye mtu uchunguzi. Wakati mwingine tunadanganyika na haleluya nyingi, misamiati, vocabulary za kiroho. Haleluya, Mungu wa Elia alipasua bahari ya Shamu. Unasema huyu si ndio kifaa chenyewe hiki? We, hiyo mingine ni misemo. Watu wanaikopi na kupesti kutoka kwa watumishi wengine. Nafikiri sasa hivi umeshaona hata watu wanavyonena kwa lugha. Sio wote wanaonena ni Roho Mtakatifu. Lugha zingine wamecreate wao wenyewe. Ndio maana ukuta huyu anavyonena ni sawa na yule, nasema na yule, huyu anaimba anaingia mpaka kunena kwa lugha, lakini unaiangalia lugha unasema huu ni usanii kabisa. Roho wa Mungu hahusiki hapo. Maana ukuta huyu mtu anayenena kwa lugha ni maraya, Sio mwaminifu. Sasa unajiuliza huyo Roho Mtakatifu anayekaa humo ndani kuna mahusiano gani? Yaani kumbe ni mtu amekuwa creative ili watu asionekane yeye sio wa kiroho, asionekane yeye hajajazwa nguvu za Mungu. Kwa anaamua tu kuna, lakini angefundishwa akayajua maadili na wapi anapaswa kunena kwa lugha na ananena kwa lugha kwa sababu gani? Kwa sababu Paulo sehemu nyingine anasema kama hakuna mtafasiri, ukiomba mbele za watu, omba lugha inayoeleweka. Ukiwa peke yako, nena kwa lugha sawa sawa. Kwa sababu anasema kunena kwa lugha ni kwa faida yako wewe. Kama uko peke yako, Roho wa Mungu anachukua maneno anapeleka wapi? Lakini ukiwa mbele ya watu, uko msibani, tunakwambia ombea chakula cha msiba, na unaanza kunena kwa lugha, wapagani wako pale, wanajiuliza huyu jamaa anaongea Kiarabu, anaongea kitu gani? Unaona? Unapaswa kuwa na hekima, lakini hekima naitoa wapi? Hajawahi kufundishwa. Wapi unapaswa kuomba hivi? Wapi unafanya kunena? Unapaswa ujue. Uko katikati ya wapagani, ombea chakula, nyoka na chakula. Sio baba, waokoe na watu wako ajali. Magari mengine yanateremka kwenye miteremko, sijui na nini. Leo asubuhi wakati na peruzi mitandaoni, nimeona magari yamegongana. Baba, wale walio sasa wewe tumekwambia ombea ugali wetu. Uvivu wako wa maombi ya siku zote unakuja kufidia kwenye ugali. Unaona? Lakini yote haya wanapaswa watu wafundishwe.
Yes.
Waambiwe kitu cha kufanya. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ningesema hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimefanya watu wengi wanashindwa kulinda maadili ya Kikristo. Ndio mwisho tunapata lile somo ambalo tulikuwa tunazungumza kipindi kile. Mashoga wengi wanatokana kwa sababu mashoga wengine ukiwauliza majina wanaitwa kina Yohana, wanaitwa kina Yusufu, wanaitwa kina Abdara, wanaitwa kina kuonyesha kwamba ni watu wa msikitini, ni watu wa kanisani. Unakuta, lakini walishindwa kufundishwa, hawakuambiwa ukweli. Dunia imewachukua, imeondoka nao. Wamefundishwa huko mambo ya kijinga, wameyashika kwa sababu kanisani wamekosa mafundisho. Kwa hiyo turudi wachungaji, jiwe aliloturushia mtangazaji kwamba mnaferi wapi? Tunaferi hapo. Waumini turudi mafundisho yale ya mwanzo. Tujenge madarasa mle kanisani. Wale waliokata shauri na nini tuwafundishe, wakisha komaa tuwachanganye na wengine, lakini Mkristo mchango na mchanganya na watu wageni na watu waliokomaa, inamfanya huyu mtu ashindwe kujua kipi ni kipi. Tunafundisha mafundisho makubwa ya general wakati watu foundation hawana.
Yes.
Unaona? Ndio maana sasa hivi watu wengi wanajaa makanisani, wanachokitafuta ni maombi tu. Lakini kumbe vitu vingine vinasababishwa na maisha yao mabaya. Inasababisha hayo matatizo. Hasa unaposema Mungu niondolee laana, halafu wewe mwenyewe una madeni hulipi, una nini ufanyiki, unadhulumu watu wa watu, unaiba waume za watu, una nini? Sasa unategemea huyu mchungaji akuombee laana wakati tayari wewe mwenyewe umeshalaaniwa kule, unabeba waume za watu, unabeba wake za watu, unabeba laana unaitafuta mwenyewe. Lakini angefundishwa angeishi maisha ya kimaadili. Amen. Kama una swali lingine?
Swali lingine lipo mtumishi, kuna swala zima la uchumi linaweza likawa na linaweza likachangia maporomoko.
Ndio.
Kuna makanisa mengi unakuta yanaanza machanga, mchungaji bado hajawekeza vizuri, lakini anakuja muumini ana uwezo sana wa kimaisha, na mchungaji anamuona kabisa kwamba huyu hapa sasa, huyu hata nikimtimua huyu sasa maana yake anakosa hata pesa ya kuendeshea kanisa.
Ujasiri, ndio.
Kwamba swala la uchumi linaweza likawa na mchango wote katika mporomoko wa maadili kwa kanisa.
Ndio. Lina mchango mkubwa sana. Mara nyingi sana sisi wachungaji wengine kweli kama ulivyosema tumeitwa, hatukuwa na kitu chochote. Maisha yetu ya wito tu tumesikia ndani, unasikia kumtumikia Mungu. Lakini mahitaji ya mwili hayajakwacha. Unatakiwa kusomesha watoto, unatakiwa kujenga, unatakiwa kula. Sasa unashangaa imetokea hapo, sisi lugha ya kanisani tunasema samaki mwenye shekeli. Samaki ambaye yuko vizuri kiuchumi. Sasa unashangaa huyu maadili yake hayako sawa.
Yes.
Kumkemea unaona tabu. Na makanisa siku hizi yako mengi, kwa unasema nikimgusa atahamia kwingine.
Ndio.
Na kitakachokuwa kimeondoka sio yeye tu, na kadi ya benki inakuwa imeondoka kadi ya benki.
Imeondoka.
Maana kuna watu wengine mle kanisani tunaona kama CRDB, tunaona kama NBC, tunaona kama benki ya Posta, tunaona kama benki Maendeleo, yani mle kanisani. Kwa hiyo ndio maana hawa watu ambao wana majina ya kibenki benki hawa Hata wakifanya vitu vinani kuwakemea ni shida. Ndio maana unaona kuna kesi zingine akifanya mtu maskini, mchungaji anamshughulikia haraka sana. Unaliaibisha kanisa, toka kwenye kanisa langu, si nini na nini, kwa sababu unajua mrara hui. Lakini yule ambaye nani, utasikia wachungaji waumini wanasema mchungaji fulani maadili yake hayako vizuri. Umewahi kusikia mchungaji anasema hilo mniachie, nitalishughulikia kichungaji, nitaongea naye pole pole. Unajua kazi yetu wachungaji ni kuwarudisha watu kama hawa pole pole. Mbona kule kwingine hakuna pole pole, huku kwingine kuna pole pole? Kwa hiyo uchumi nao pia unachangia. Ndio maana tunaomba Mungu sana, Mungu atubariki wachungaji ili tuwe na nguvu ya kuwaonya watu na madhambi yao, na tujue kabisa kwamba Mungu hawezi kutuacha. Mimi kuna watu waliniambia kwa mahubiri yako huwezi kupata sadaka. Hakuna watu watakao kutumia hela. Mahubiri yako ni makali, unararua watu. Hatuwezi kukutumia hela, utakula jeuri yako. Nikasema sawa, lakini Mungu hajaniacha. Umeona? Mungu hajaniacha. Hii gari unayoiona natembelea ni baraka za Mungu. Unaona? Wako watu ambao wanaona. Mtu mmoja aliniambia, mchungaji, kwa injili yako wewe hakuna mtu atakaye kutumia sadaka. Akasema hiyo najua. Mungu ameniambia nikubariki mimi. Nikutumie mimi sadaka kwa sababu hakuna watu wengine wanaweza kutumia sadaka. Mahubiri yako ni makali. Nikasema amina. Akasema hey, basi unitumie account number. Nikasema huyo wasiwe ndio wale matapeli. Lakini uzuri namba yangu haikuwa na hela za kwamba naweza kuibiwa. Nikamtumia. Na kweli akatuma. Lakini akasema najua watu hawawezi kwa sababu ya injili yako ni kali, ndio maana watu hawakutumii sadaka. Wewe ungekuwa tajiri sana. Lakini injili yako inakofanya watu wanachukia, wanatamani hata usiwepo duniani. Nikasema lakini Mungu hajaniacha, silali njaa, nakula, watoto wanasoma, wamemaliza university, wanaendelea vizuri, najenga majengo. Mungu ananibariki hivi hivi. Mungu ananiinulia kunguru wa kuleta mkate. Kwa wachungaji tusiwe na wasiwasi. Kemea, onya, karipia, hautakufa njaa. Mungu atakuinulia watu wa kutunza huduma yako. Mtu mmoja aliniambia unataja taja madhambi ya watu yanakuhusu nini? Wewe hubiria tu maneno laini ili wewe chukua tu hela zao. Kama mimi sio tapeli wa namna hiyo. Lazima watu tuwaonye, tuambie watu ukweli. Wako tayari kusapoti huduma? Okay. Wanasema hatutasapoti lakini tutaenda, huduma itaenda. Mungu atatuwezesha. Kwa wachungaji tusijihofie sana. Umekaa kwenye hicho kijito, Mungu atatuma kunguru. Tena wengine ambao sio wa kanisa lako watakutunza, watakuimarisha, lakini wewe wafundishe watu ili siku ya mwisho damu yao isikadaiwe mikononi mwako. Wafundishe watu, wape maadili ya kutosha, wafundishe ili waishi maisha mema. Kama nilivyosema kipindi kilichopita, tukiwaandaa watu vizuri, tukawafundisha maadili mema, hata serikali itakuwa na watu sahihi. Wakiwekwa kwenye vitengo mbalimbali, watasimamia na hofu ya Mungu. Lakini sasa hivi uwizi, nilikuwa nasikiliza taarifa ya CAG, inatisha. Lakini unakuta wezi hao hao walioiba tunao makanisani, wako misikitini humo, wanaswali sala tano, wako kanisani wanasali ibada siku ngapi kwa wiki. Lakini ndio hao CAG kasema wameiba mihela, mabilioni ya fedha na nini. Kuna rafiki yangu mmoja yuko Moshi. Tulikuwa tunawasiliana asubuhi. Anasema mchungaji, uongee jambo kwa sababu sasa nchi hii inaisha hii. Wanamuita sio Olemilia, sio kama sema sijakosea jina lake. Lakini akasema mchungaji, angalia mambo haya. Nchi inaisha hii. Nchi hii sasa tunakokwenda sio. Hebu tunaomba wasaidie watu. Lakini hawa watu ambao wanafanya uhalifu huo wamo kanisani, hawajafundishwa. Kwa hiyo watu wakifundishwa maadili, hata taifa litakuwa na watu sahihi. Wataweka watu kwenye kusimamia mali za umma, wana hofu ya Mungu ndani. Siku hizi watu wanakula bila kunawa. Wanakula mali za umma bila kupiga mswaki. Yaani serikali imebakia sasa ni kama secretary fulani hivi, mifupa tu, minofu yote watu wamenyofoa. Na bahati mbaya sasa wanaiba, wengi wao hawaibi kufanya maendeleo hapa. Tungesema sawa, mtu ameiba, amejenga hoteli, kaajiri watu wana nani? Kaiba, kajenga kiwanda, kaajiri watu wanafanya hapa hapa Tanzania. Wanasema ni uwizi ambao ni uwizi mbaya, lakini angalau analeta kwa wananchi. Mtu anaiba anaenda kufungua akaunti China. Ana akaunti Ujerumani, Uingereza, Dubai, sijui ana akaunti Marekani, ndio anajenga majengo huko. Kwa hiyo ni kama anatuibia, hai chochote. Wako watu wanaiba, ni kweli ni waizi hawafai, lakini wanajenga mahoteli hapa hapa. Vijana wetu wanaajiriwa humo, wameweka viwanda, vijana wetu wanaajiriwa mle.
Wameanzisha kilimo, vijana wetu wako mle wanafanya kazi, yani ni kama hela zinasambaa humu humu Tanzania. Sasa kuna watu wanaiba, anapeleka nje. Lakini hao ni Wakristo wetu, ni watu wetu wa dini, wako wanaswali msikitini, wanaswali kanisani, ni watu wa maana, tumewapa na uzee wa kanisa kanisani, ni mashemasi kanisani, lakini wanafanya vitu vya ajabu. Ni kwa sababu hawajafundishwa maadili. Kwa hiyo uchumi, nikirudi kwenye pointi yako, uchumi nao umefanya wakati mwingine wachungaji tunashindwa kukemea, kwa sababu najua huyu mtu akiondoka nitakosa shekeli, maana ananisomeshea mtoto. Ndio maana kama alitaka kukemea ulevi, anagundua mlevi ndio anamsomeshea mtoto. Kwa anasema nawa, kwa nabaki tuwe kama Paulo, watu wa Mungu tuwe kama Paulo, kwa sababu akikemea mlevi ndiye amesomesha mtoto wake.
Naam.
Atasema utakula jeuri yako.
Naam.
Kwa hiyo uchumi nao unachangia, kama ulivyosema, ni kweli unachangia, tunashindwa kuifundisha kweli.
Okay.
Ndio.
Mimi nadhani kwa habari hiyo ya uchumi, labda kuna haja wachungaji wangeweza hata kuwaelimisha waumini sasa, kama ulivyosema kwamba pale awali mtu ambapo anaamua kumkabidhi Yesu maisha yake, kuna misingi ambayo anatakiwa aijengewe.
Mm. Mm. Mm.
Miongoni mwa misingi sasa ambayo waumini basi wanapaswa wachungaji wawajengee waumini wao ni kuwajenga hata katika swala zima la kiuchumi, ili kusudi wajue namna ya kumtolea Mungu au umuhimu wa kumtolea Mungu.
Eh. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Na mtu hawezi akatoa kama hana, lazima awe nacho.
Ndio, ndio lazima uwe nacho.
Maanake ni vema basi labda pale mwanzoni waweze kujengewa hiyo misingi ya kupata kile cha kuweza kumtolea Mungu labda.
Mm. Msingi, ndio. Kwa kweli hilo nalo, na siku hizi hilo nafikiri wachungaji wameanza kujitahidi kufundisha waumini wawe na miradi, wawe na shughuli zao, wafanye kazi. Ndio maana siku moja nilihubiri, watu wengi, wengine hawakuelewa, wengine walielewa. Nikasema hata tunapokuombea Mungu akutendee muujiza, hatukuombei kwa maana ya kwamba utapata vitu hivi hivi. Nikasema lazima ufanye kazi, kwa sababu Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yetu.
Naam. Naam.
Usikae tu humo kwenye mahema, sio kwenye makanisa. I receive papa, una receive kitu gani? Ufanye kazi, ureceive baraka za kwenda kufanyia kazi.
Yes.
Fanya biashara, uwe na discipline, lima kwa kilimo cha kisasa, unga mbolea, weka vizuri, fuga mifugo ambayo unajua kabisa utaimudu, itakuwa na afya. Fanya kila kitu kwa uzuri. Kama unafanya kazi ofisini, uwe mwaminifu mpaka upewe tuzo ya fanya kazi bora, ili hata unapolipwa mshahara wako usiwe mshahara wa kama unaiba tu. Maana watu wengine Tanzania ni wezi tu, sio wafanya kazi. Wiki zima mtu hata haendi kazini, lakini analipwa mwisho wa mwezi. Haendi wapi, analipwa mwisho wa mwezi. Wakati mwingine unapolipwa mshahara ujiulize, nimeufanyia kazi au naibia tu serikali?
Naam.
Kwa hiyo tuwahimize watu wafanye kazi, wafanye biashara, kwa sababu biashara ni kuhamisha mali. Unachukua ndizi pale unapeleka hapa zinapanda bei. Unachukua parachichi sokoni unaleta hapa zinapanda bei. Kwa hiyo biashara ni kuhamisha mali kutoka hapa kwenda pale, unapata chochote kitu. Kwa hiyo hilo nafikiri wachungaji wengi wameanza sasa hivi wanawaalika hata wataalamu wa uchumi, wanakuja makanisani wanafundisha mambo hayo. Tunapaswa pia kuwaalika na mahakimu wafundishe watu wajue sheria, jinsi ya kuandika mikataba, jinsi ya nini. Vitu vingi tunapaswa kuwafundisha waumini ili uchumi ukikaa vizuri, kanisa zima likawa na watu ambao wanajimudu, wanatoa sadaka kwa nguvu, inampa nguvu mchungaji kukemea dhambi, kuonya watu na kunani, kwa sababu watu wana vitu vya kufanya. Amen.
Ndugu mtazamaji, nadhani umejifunza mengi sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu Daniel Mgogo, ambaye kwa siku ya leo tena tumekuwa naye hapa Nasaro Studio, na sisi tumebarikiwa sana kuwa naye hapa.
Mm.
Ni mengi tumejifunza kama sisi tulivyojifunza, nadhani na wewe mtazamaji umejifunza sana.
Mm.
Na leo sio mwisho wa kuendelea kujifunza, tutaendelea tena kujifunza, tutakuwa na kipindi kingine tena.
Mm.
Siku inayofuata tutakuwa na kipindi tena kingine, lakini usisahau kusubscribe kama upo ni YouTube unaangalia, unaweza kusubscribe, kuna button nyekundu hapo, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo, bonyeza kengele hapo, basi kila tunapopandisha masomo haya mtandaoni utakuwa ukiyapata moja kwa moja, na ikiwezekana utakuwa unakuwa wa kwanza kupata.
Mm.
Na kama umeshaipata hii habari njema, basi usisahau hata kumpasia na mwenzako aweze kuipata hii habari. Kwa mitandao ya kijamii, labda mtumishi unaweza ukataja mwenyewe kwa mitandao ya kijamii ambapo unatufuatilia.
Mitandao ya kijamii ambayo mnaweza kunipata, wengi wao wamekuwa wamesubscribe. Nina subscriber wengi ambao wamesubscribe tayari. Nenda tu hapo tafuta jina la Pastor Daniel Mgogo. Usiseme tu Daniel Mgogo, wako akina Daniel Mgogo wengi huko mtandaoni. Watu wamefungua kwa jina langu, wana Wanajitahidi kupiga hela YouTube. Lakini mimi ya kwangu akaunti yangu official ni Pastor. Unaanza na neno Pastor Daniel Mgogo. Natumia hilo jina kwa mitandao yote. YouTube, Facebook, Instagram, unanipata kwa majina hayo. Unaweza kama unapata mafundisho haya na ni kusaidie. Kuna wengine wanasema mchungaji, mbona klipu zake ni fupi sana huku. Lakini klipu fupi tunaweka kwenye Facebook na Instagram. Ukitaka somo kamili liko YouTube. Kwa hiyo ukiona kuna kaklipu kako Facebook umekapenda, nenda YouTube utalipata somo zima. Ukiona kaklipu kafupi kako Instagram, ujue kule YouTube kuna somo zima. Na maana kule tunakata vile vipisi vifupi ndio tunaviweka huko. Lakini somo zima tunaliweka YouTube. Nenda hapo kwa jina la Pastor Daniel Mgogo. Mungu abariki sana.